Naam, tusikilize muhtasari wa habari, na hii ni sauti ya watu kutoka MLAC Air TV. Waziri wa Nishati January Makamba ameagiza kuvunja kwa idara ya habari na mawasiliano ya shirika la umeme Tanzania, yani TANESCO. Makamba ametoa agizo hilo wakati alipotembelea kituo cha usambazaji umeme kilichomo Njiro jijini Arusha, ambapo amesema amevunja idara hiyo kutokana na kushindwa kutimiza majukumu yao kwa wakati, ikiwemo kusema shirika hilo pamoja na kutoa taarifa za shirika kwa wateja wao.
Mawasiliano na uhusiano ya TANESCO yote ivunjwe, wale watu waondolewe, wawekwe watu wapya, na tarehe 1 mwezi wa pili kuwe na msemaji mpya wa TANESCO ambaye kila siku iendayo kwa Mungu atakuwa anajitokeza hadharani na anazungumza na wateja wa shirika kuhusu nini kimetokea, nini kinaendelea, majawabu ya changamoto ni yapi, lini majawabu hayo yatafikiwa. Kwa hiyo hilo na lenyewe ni muhimu kwa sababu ukiuliza, wajua wasemaji wa vilabu vya mpira wanajulikana. Sijui msemaji wa kampuni ya bia anajulikana, lakini msemaji wa TANESCO ambao ndio shirika linamgusa karibu kila mwananchi, nyie mnamuonaga kwenye TV, haonekani, hasemi, anajificha nyuma ya mgongo wa waziri ndo aseme. Sasa sisi tutambadilisha. Tumeelekeza abadilishwe, tuweke mtu ambaye yeye sasa ndo atakuwa anayetoa maelezo kwa wateja kuhusu nini kinaendelea